William is a deceiver, political deceiver, a political conmanship. Kwa sababu alituahidi kwamba hii raundi tukiungana naye hakuna betrayal. Ni nani wa kwanza kuleta betrayal Kenya? Yeye alikubali tumbebe kwa mgongo. Saa hii ndio Raila ndio bibi mzuri sana. Sa, wakati wa kutafuta kura alikuwa wapi hiyo bibi? Wakati William alihitaji usaidizi ya Gachagua, Gachagua alikuwa naomba kura ati mundu ni uyu, Mundu uyu murari wa nguku. Wakati huo hiyo majina haikuwa ikitoka Kikuyu, lakini leo ni mkabila. Basi wale watu wa kusahau haraka tumewaona. Lakini tunauliza watu wa Kajiado muhula huu, kwa sababu kikiumana kwetu, si hata kwenu kimeumana. Yeah. Huyo ndugu yetu alisema hakuna kupomolea watu manyumba. Nairobi amepomoa yote manyumba ya magorofa. Na kule amepomoa, sasa anataka kutujengea affordable housing auze. Kumbe wale walikuwa Waganda walikuwa kwa hizo nyumba ama walikuwa wa Kenya? Watu tunashangaa. Huyo jamaa vijana ndio alisema hakuna extrajudicial killing. Ukiangalia hakuna msururu wengine, ni vijana kupotea kila wakati, wanaonekana wakiwa maiti na huko, na wale watapatikana ni wale wameteswa tortured mpaka dakika la mwisho. Ukiangalia tulichukua serikali tukisema ati punda amechoka, lakini badala ya kupumzisha punda ni kujaza mzigo sasa mpaka punda haipumui. Alafu unatuambia tufuate Raila tukaongeza yule jamaa mafuta arudi tamu ya pili. Wa Kenya nawaambia don't be deceived. Na msimame imara na kanisa isimame imara, na tuache ile tabia ya Moi watachukua mamilioni pesa ya pesa. Mtu amepora pesa yetu alafu anakuja kupeleka makanisa. Hiyo pesa ni zile pesa zimelaaniwa. Mpaka ukifanya nazo kazi ya Mungu ni makosa. Tusiende hiyo barabara. Na pia shamba iko hapo, shamba ya jeshi, unaenda kukatia kanisa shamba la jeshi. Hiyo maneno tuachane nayo. Na muthuri wakili wetagwo, iko wakili rafiki yangu tulisema tunaenda kotini. Hiyo kesho tuende kotini tupinge hiyo biashara ya kanisa kupewa mashamba ya public. Na njia hiyo ya kutafuta kura ya mlango ya nyuma. Asantini watu wa Kajiado, na tuko pamoja na Mungu awabariki.